Pep Guardiola mnene kidogo. Na muda tunajua ni kocha wa Coastal Union. Kwanza katika hali hii ya kawaida tu hii inaweza ikawa inatoa, wewe ni mbobezi, umewahi kuona tukio kama hili na kama hujakuona hili linatoa maana tafasiri ya namna gani kwa mwanamichezo wa kawaida ambaye yuko nyumbani inabidi ajifunze?
Ni ngumu sana kumuuliza mwana Yanga masuala ya Simba, lakini kama mdau tu wa michezo.
Wewe si mchambuzi Jimmy Kindoki? Kabisa, na mimi nikufuatana ni mchambuzi. Na palipo na Yanga pakosi Simba, kuna nongwa kuizungumza Simba. Hata Nabi tunaambiwa kocha ana shida kidogo kwenye vyeti vyake. Inawezekana pia Nabi kesho asiwepo kwenye mchezo wa Zalani kama inasemekana, lakini kwenye mitandao ya kijamii huko.
Unajua klabu ya Yanga imeshaondoka kwenye kufanya kazi za propaganda, kujibia propaganda za mitandaoni. Utajibia mara ngapi? Utawajibu wangapi? Watanzania kabla hatujapewa idadi kamili. Sasa kama umeenda tu Pretoria, South Africa, ni yale yale tu.
Sinaambie Kindoki, yani Bagamoyo mpaka Bagamoyo.
Ili wachezaji wazuri. Cha pili, liwe chaguo la mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anajua fulani naenda kumtumiaje. Tatu, uwe na pre-season nzuri. Basi nne, unahitaji support kutoka kwa viongozi na wenye timu yao, mashabiki na wanachama. Full stop. Unakwenda kufanya vizuri popote utakapoenda, na ndio maana Yanga inakwenda kufanya vizuri kesho.
Jimmy Kindoki, umetaja mambo manne hapo: usajili mzuri, kocha, pre-season, uongozi na wenye timu yao, maana yake anazungumza mashabiki. Simba wanavikosa hivi vyote au kuna baadhi wanavyo, kuna vingine ndo hawana kabisa?
Wanacho kimoja.
Katika vinne wana kimoja. Kipi hicho?
Wana support kutoka kwa mashabiki wao, wanaipenda timu yao, wanatamani kuiona inafanya vizuri, lakini ndo kwa bahati mbaya hivyo nilivyokutajia vingine vinakosekana.
Ina maana Simba hawajafanya usajili mzuri Kindoki.